Mpenzi watazamaji wa channel ya Nabii wa Ishara Facebook na YouTube, hapa ndiyo lango la Baraka Tanga, Tanzania, katika sehemu wanaitwa Mwakizaro. Hapa ndiyo lango la Baraka, sehemu ambapo watu wengi wanafunguliwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Na hapa tunaona mtumishi wa Mungu anatoka kwenda kwenye safari zake za kuhudumia watu. Ngoja tukasikilize, kuna maneno machache ambayo anaweza akasema na sisi. Kwa hiyo nikuombe tu pale ulipo, zingatia na kusikiliza kile ambacho mtumishi atakwenda kusema na wewe. Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wote mnaotufuatilia, hapa ndipo mahala ambapo watu kutoka mikoa mbalimbali na maeneo mbalimbali ya nchi na nje ya nchi wanafika kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Unakaribishwa kwa ajili ya huduma mbalimbali ikiwepo haswa za unabii na matendo makuu ya Mungu ambayo yanafanyika katika ukumbi wetu wa maombezi. Lakini inawezekana ukawa wewe labda uji kwa ajili ya maombezi, unahitaji ushauri na mambo mengine ya kina kwenye masuala ya mahusiano, labda ndoa, biashara, umekwama kimaisha. Ofisi zetu kule juu kama ulivyoona, na hapa ndio lango la baraka, na mimi ninaondoka kwa muda huu. Asanteni kwa ajili ya kutufuatilia Facebook na YouTube. Mungu awabariki sana na uendelee kushare page zetu. Mbarikiwe sana.
Amina, amina. Mbarikiwe sana, na pia usikose kwenye Jumapili kwenye kutaniko la watu wengi wanakuja mahali hapa kwa ajili ya
Kidole. Ndio maana agano liko kwenye mikono, nilisema pete ya kwanza kwa jina la Yesu imetoka, imetoka ya kwanza. Anataka kung'ata, anataka kung'ata. Pete ya pili, wengine wamdhibiti, wengine wamdhibiti, wamdhibiti, dhibiti. Vua mpaka ziishe. Pete ya pili, pete ya pili, ng'oa, ng'oa, ng'oa mpaka vidole vyote. Kwa jina la Yesu, chomoa pete nyingine. Chomoa kwa jina la Yesu. Yes, yes, hatumikishi tena. Chomoa, chomoa vidole vyote mpaka huko. Pete zote chomoa kwa jina la Yesu. Chomoa, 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 chomoa. Na taji mliyomvalisha nalivua. Chomoa kwenye moto kwa jina la Yesu. Zuia, zuia. Shika vizuri, shika vizuri. Hii ni vita, hii ni vita. Mkalia, zuia kabisa. Funga, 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 funga. Hii ni vita, usifanye mchezo. Huyu ni mtu ambaye alikuwa anatumikishwa, si mchezo. Anatumikishwa, si mchezo. Sasa anateswa, ukiangalia naona wako salama lakini wanateseka. Ndio hii hapa. Watu wanazuiwa mpaka riziki zao kwa ajili ya madudu haya. Haya, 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 ondoka. Hebu kalete. Mbona madhabahu haina chochote, hawana maji, hawana nini? Madhabahu mbona iko kavu? Haina chochote, hata vitu vya nani? Lakini madhabahu kavu namna hii. Nywele ambazo ziko kaburini na zigeuza liwake moto, lipuka! Choma moto kwa jina la Yesu. Moto unawaka kwenye zile nywele. Kucha ambazo walichukua, choma moto kule kwa jina la Yesu. Ehe. Ehe. Kwisha kabisa. Umebaki huna kitu, ondoka tu, afadhali uondoke. Pete zimeng'olewa, zimechoma moto zote. Toa, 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 toa. Agano limekufa. Agano limekufa. Agano limekufa. Agano limekufa. Agano limekufa. I turn to blood of Jesus. Blood of Jesus. In the name of Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu hawezi kuwa hivyo tena tangu leo kwa jina la Yesu. Hawezi kuwa hivyo. Hawezi kuwa hivyo. Hawezi kuwa hivyo. Namkomboa njia ya upotevuni hata ienda. Njia ya gizani hata ienda. Nakomboa nyayo zake. Nakomboa nyayo zake. Aende. Maisha yake yafanikiwe. Na kila roho iliyo kinyume katika ndani ya jina la Yesu ndani yake ikaachie. Shughulika naye. Kuna watu nimewaona wakati napita hapa. Yaani zile roho ni spirit kabisa za kuzuia kutajirika kwao. Unaona na huyu ni mmoja wapo. Sogea huko mama, sogea huko, sogea huko, sogea huko, sogea huko. Kerubi mwenye upanga toka madhabahuni kwa jina la Yesu. Sio mtu huyo. Mwachie, mwachie hapa, mwachie tumuone. Nageuza hii nguo aliyoshika kuwa The mighty name of Jesus Christ.
Nimetubia kwa jina la Yesu. Naokoka, naokoka, naokoka. Ni raia wa mbinguni tangu sasa. Sitakuwa na hofu tena. Nikiuliza
Nafsi na jina lako popote ulipokuwa umelificha jina lako limeondolewa kwa jina la Yesu. Limerudi jina lako katika nafsi yako na jina lako naliconnect na mbingu kwa jina la Yesu. Vipawa vya kimbingu vilivyokusudiwa tangu umezaliwa kwa jina la Yesu Kristo, pokea, pokea, pokea. Ogelea na vipawa hivyo katika jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu la Yesu, kwa jina lenye nguvu la Yesu, ukaonekana kwa jina la Yesu, ukaonekana. Njia yako imefunguliwa kwa jina la Yesu, imefunguliwa kwa jina la Yesu, imefunguliwa kwa jina la Yesu. Watakutafuta watakupata, watakuwinda watakunasa kwa jina la Yesu. Wakitega mtego watanaswa wao. Nimefuta mipango yote mibaya ya maisha yako kwa jina la Yesu. Kila plani iliyoplaniwa mbaya imefungwa kwa jina lake Yesu. Utavuka salama na ushindi mkubwa, na Bwana majeshi atajitukuza ndani yake. Kila mtu amalizie kwa kusema, kwa agano la damu ya Yesu,
Kwa agano la damu ya Yesu
nimeyafunga mabaya yote,
nimeyafunga mabaya yote, magonjwa na mauti Hazitanitokea.
magonjwa na mauti hazitanitokea. Jina la Yesu vimefunga kwa agano la neema ya Mungu
Kwa agano la neema ya Mungu na baraka zake Nimefungulia baraka.
na baraka zake, nimefungulia baraka zangu. They connect the power of the Holy Spirit through this in Jesus Christ. Whatever she asks in her life from this day is already created. It's already created. Created already. Created already. It's done in the name of Jesus. Receive it. Receive it. In the name of Jesus. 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 I'm sorry. I'm asking you something. Thank you, God. Thank you, God. This spirit of rejection, rejection from the what you believe that would make that for your life. It will be fulfilled in the power of the Lord. In Jesus Christ. I say Jesus Christ. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. It's yours. It's yours. Receive. Receive. Your plan is going to be done in Jesus Christ's name. Now everyone, you need to follow me. As you hold your handkerchief, say this word. Say this word. What I'm going to speak out to you. Because I don't have enough time. Maybe one day God is going to bring me back. So in the name of Jesus, I want to tell you that. Connect your prayer that I'm praying to you today with that special gift from God to make your prayers open. For you have connected yourself, but you will connect also a special offering that God will touch you in that prayer pray. You will know where you are going to give that offering. You will know it. But I know your order is here. So in the name of Jesus, whatever you are going to pray, whatever I'm going to prophesy into your life, feel that handkerchief. It's going to happen.
Kigenda kubeerawo.
So say this one.
Kino yogera oluvannyuma lw'okwogera.
Oh, Jesus, Jesus, I stand before you.
Happen.
Mpaka nakatali kyabaddewo.
But today, I realize that the word of yours is a creator.
Wabula leero nakizudde nti ekigambo kyo Ekyo kitonzi.
Is a creator.
Kitonzi.
It can't come in vain.
Tekisobola kujja ne kiba nga tekikoze.
It must prosper.
Kirina.
Unakutana na mamlaka kuu. Wewe ni nani? Who are you? Sema. Wacha nikulishe moto. In the mighty name of Jesus Christ. Fire! Sema, fungua kinywa. Jesus Christ. Wewe nani? Wewe nani? Mmoja achukue mic. Jitambulishe tuwasikie. Wewe nani? Nani na unafanya nini? Nani na unafanya nini? Wewe, sha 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 na kutingisha na mnyororo wa Mungu, funga miguu. Kaa nimekaza. Kaa nimekaza. Una mamlaka. Huna mamlaka. Sikiliza. Huna mamlaka. Afadhali kama hutaki kusema kimbia uondoke. Wewe nani? Wewe nani? Ngoja nikuletee damu. Damu, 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 damu. Damu inayonena, damu inayochoma, damu inayounguza. Inakuja. Damu, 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 damu. Spirit of blood of Jesus. Choma! Choma! Choma na damu. Choma na damu hiyo. Choma na damu hiyo. Choma. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Kwenda. Umepotea njia. Umepotea njia. Jeshi la malaika limezunguka mahali hapa na unaona. Nitawaita malaika wenye upanga wa kukata vipande visaba. Wala Jesus! Sema! Sema. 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 Mishale ya moto inakuja kwako. Choma uso wako. Choma! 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 Sema. Vinginevyo kimbia utoke. Huna mamlaka. Namtisha nani? Toka. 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 Hapa ni mahali pa ukombozi. Toka. Ni lango la baraka, mwezi ukaa. Hapo laana iingie tena. Toka. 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 Funga kinywa chake. Achia. Achia. Haya, achia, achia, achia. Pole. Mwinue, pigeni makofi Bwana Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Mshike, mshike, mshike mkono mpaka anapoinuka, msimwachie mwenyewe kwa sababu ametoka kukombolewa. Mshikilie hivyo hivyo. Mshikilie hivyo. Jina lake nani? Huyu. Anaitwa Mama Vai. Sikia, sikia. Saa yako imeisha. Saa yako imeisha. Toka. Ah, wewe huwezi kushindana, huwezi kushindana. Navunja shingo yako. Kwa jina la Yesu nimeshika upanga. Mkono wangu umekuwa upanga. Nikuchinje. Chinja vipande vipande. Nikukata vipande vipande. Wewe tulia. Wewe tulia kimya. Mimi namchinja huyu. Naona sasa. Sogea kichwa, sogea kichwa. 1, 2, 3. Shakata. Kufa. The mighty name of Jesus.
Damu yako ya asili we jini irudi kuzimu. Damu yako yote iliyokatwa kwenye shingo yako jini, pepo, mzimu wewe, irudi mpaka kuzimu. In Jesus Christ. In Jesus Christ. Naitwa mama nani? Mwite jina lake. Mama ni mama nani? Mwite. Mama Vai ndio jina lake. Anaitwa, anasemaje? Anasema hajisikii vizuri. Umefunguliwa. Naomba agano la maji. Agano la maji. Mata mbingu zifunguliwe mata 100. Kwa jina la Yesu mbingu zitawale. Kwa jina la Yesu yawe mbingu zimtawale. Kwa jina la Yesu mbingu na zimtawale. Mbingu zimtawale. Unaona kwa wasiwasi. Mbingu na zimtawale. Mbingu na zimtawale. Mbingu na zimtawale. Kwa jina la Yesu. Umekombolewa. Siko ripo sita. In the mighty name of Jesus. Nataka nimhoji nijue yeye ni nani. Unaitwa nani mama? Simama tu hapo, soma.
Hawakuwezi, hawakuwezi kwa jina la Yesu. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Mwachie binti huyu, mwachie binti huyu, mwachie huru binti huyu. Achia, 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 kimbia, kimbia. 1, 2, 3, moto! Choma! Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Na mwaga moto tena kutoka mbinguni. Malaika moto, shuka na moto. 1, 2, 3, choma! Fire! In the mighty name of Jesus Christ, achia maisha yake. Huna mamlaka tena, huna mamlaka tena kwa jina la Yesu. Toka ndani yake, mwachie, mwachie awe na amani ya kutosha kwenye familia. Chia awe na amani ya kutosha kwenye familia kwa jina la Yesu kuanzia sasa. 1, 2, 3, 5. Agano lilifunga. Agano, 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 agano. Agano liko kwenye mkono. Hii! Choma moto, choma moto. Fire! Choma moto. Agano liko kwenye mikono. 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 Mikono, mikono, mikono. Choma moto, mikono. Choma moto, choma moto, choma moto, choma moto. Choma moto, choma moto. Choma moto. Fire! Choma moto. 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 Agano limekufa. Amejaribu kufanya nini? Sema wewe. Sema wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Nakuchinja! Nakuchinja leo. Leo umekufa. Leo umekufa. Chinja, chinja yuko hapa. Chinja, chinja yuko hapa. Wewe nani?
Kwani mbona tulimpiga ukoko wa siku 4 tena wakajaribu wengi sana.
Mlimpiga nini? Mnafanya nini ndani yake kwanza? Kazi zenu ni nini ndani yake?
Hata leo alikuwa anatunyonyesha ni nani nyie
Alikuwa anawanyonyesha?
tenganishe naye.
Alikuwa ananyonyesha eh? Malaika, naomba upanga wa moto.
Akupe nini?
Lazima alipe.
Akupe nini?
Lazima alipe mchungaji. Sio rahisi kama mnavyojua. Sio rahisi kama mnavyojua.
Itakuwa rahisi. Naleta upanga. Chinja. Fire. Jesus Christ.
Nyoka niko Shinyanga, msitu wa Mama Pori.
Natuma moto kule Shinyanga katika msitu huo. Moto wa Mungu, nenda sabini, piga Mungu wa moto, choma wote, choma wote, choma wote hao, teketeza wote, unguza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Walipobatizwa kwanza aliolewa bila kubatizwa, ni sisi tulipanga na tukamtuma mchungaji ufahamu.
Anasema aliolewa bila kubatizwa, kosa la kwanza hilo. Kwa hiyo ndio mkamtawala, si ndio?
Ndio
Sasa kuanzia leo mnaondoka.
hata alipokuja kubatizwa bado tulikuwa tunamdai,
Kwa nini mlikuwa mnadai nini?
kwa sababu aliuzwa tangu tumboni kwa mama yake,
Aliuzwa tangu tumboni, nami kuanzia leo naweka damu ya Yesu kwenye agano la kuzaliwa kwake. Damu ya Yesu ndani yake, damu ya Yesu.
na tunamnywesha damu nyingi sana ili apate kutunyonyesha.
Kwa damu ya Yesu hamtamnyonyesha tena tangu leo, hatanyonyesha tena kwa jina la Yesu tangu leo, maana jina la Yesu limewachamia.
Vipingamizi vingi sana kuja kutanga, kwa sababu tulijua atafunguliwa. Atafunguliwa jamani!
Siku imefika. Fire! Choma! Choma! Piga moto kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu nafunguliwa sasa.
Ingiza pepo la uzinzi tangu sasa. Hana hisia na mumeo wote.
Jini dume toka ndani yake kwa jina la Yesu. Wewe jini dume uliyepandikiza hiyo roho, kwa damu ya Yesu kufa, kufa, kufa kwa jina la Yesu.
Mikononi mwake ana pete tano, lazima tuzichukue.
Hamwezi, hamwezi. Ndio maana mmeshika. Vua kidole mpaka kidole, kamata kidole mpaka kidole. Ndio maana agano liko kwenye mikono, nilisema pete ya kwanza kwa jina la Yesu imetoka, imetoka ya kwanza. Anataka kung'ata, anataka kung'ata. Pete ya pili, wengine wamdhibiti, wengine wamdhibiti, wamdhibiti, dhibiti. Vua mpaka ziishe. Pete ya pili, pete ya pili, ng'oa, ng'oa, ng'oa mpaka vidole vyote. Kwa jina la Yesu, chomoa pete nyingine, chomoa kwa jina la Yesu. Yes, yes, hatumikishi tena. Chomoa, chomoa vidole vyote mpaka huko. Pete zote chomoa kwa jina la Yesu. Chomoa, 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 chomoa. Na taji iliyovalisha.
Hapa kama mnavyoona tumefika baharini kwa ajili ya kumbatiza, baada ya ziara yangu ya Tanga kumbatiza binti anaitwa Hawa.
Malaika buruza na minyororo. Funga minyororo majini haya. Funga minyororo majini haya. Funga minyororo majini haya. Kamata kwa minyororo ya moto.
Lakini tulipofika tu baharini, kwa sababu alikuwa ni mchawi, anatumika kichawi, kazi ndio unaiona hiyo.
Buruza. Funga baharini kwa jina la Yesu.
Kazi unaiona hiyo ni kwamba wanakataza asibatizwe. Majini wanakataza asibatizwe. Na nilipowaambia sasa na waamuru muende kwenu, ndio alichomoka akaanza kukimbilia kwenye maji baharini akimbie. Sasa kazi mnaiona ndio hiyo, kwamba wanazuia asibatizwe. Huyu binti anasema jana wamemtokea, wamemwambia kwa nini unakwenda kubatizwa, unatuachaje sisi? Sasa leo ndo kazi hiyo kama unavyoiona.
Moto yako kwa jina.
Ngurumo ya Simba wa Yuda usikuue wewe jini. Kwa jina la Yesu kazi yako hiyo imekwisha. Huna mamlaka na nguvu yako nimeiua kwa jina la Yesu. Inuka, inuka sasa, inuka sasa, usio na wasiwasi tena, jiachie vizuri, usio na wasiwasi, usiogope. Jikaze, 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 usiogope chochote. Hakuna kitu chochote kitakachokudhuru, hakuna kitakachokudhuru.
Na mimi nakwenda kuwazika majini yao, nakwenda kuwazika majini yao, nakwenda kuzika huyo aliyokuunganisha, nakwenda kutenga nao, nakwenda kuweka ukuta wa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Moto ukuzunguke namna hii, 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 mara ya saba, ili wamalizane. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa nakabidhi kwa mkuu wa kituo mheshimiwa hapa, ili yeye ataviwakilisha kwa wahusika kama jinsi ambavyo nakabidhi. Tayari? Asanteni sana, na ninakabidhi pia hivi vitu vya aina hii, mikate hii, ili waweze kutumia. Na mheshimiwa, pokeeni hivi vitu, zawadi ndogo, lakini inaweza ikasaidia kuwatia tumboni kidogo. Mungu awabariki sana, na zaidi ya yote nawaombea kwa kweli, hao ni watendakazi wa serikali na wanafanya kazi ngumu. Mimi nimeona kwamba wanafanya kazi ngumu, kukutana na watu wa tabia tofauti na ujihami, wakati mwingine unaweza ukaumizwa wewe. Mimi nasema watumishi wa Mungu tuwaombee hawa watu, kazi yao ni ngumu, na nawaombea Mungu awainue, awafikishe ngazi zote ambazo zinatakiwa kwenye maisha yenu.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki sana.
Barikiwe sana.
Amina. Mungu naye akubariki.
Asante sana. Asante.